Sawa. Tuka wakanipeleka hotelini tukala. Baada ya hapo tukapanda gari hadi Nyabikongoli pale pale nilipokuwa nimefikia siku ya jana yake. Watu tulipofika pale tukashuka, wakaniambia basi tunakwenda sio mbali, ni jirani tu hapo, kuna kakijiji kanaitwa Nyamanchi. Basi kwa tukateremka, hapakuwa mbali. Tukawa tumefika, tukafika kwake, akanitambulisha kwa mke wake, akanipeleka kwa babake, akanitambulisha. Yule babake alikuwa na matatizo ya kusikia. Basi akawa tu anamueleza kwa ishara, asi akaelewa. Kwa hiyo nikawa nimelala hapo. Yaani chakula kikaandaliwa tukala, basi nikalala. Asubuhi tukaenda sasa, akanipeleka kuchunga. Akaanza kunionyesha eneo, akaniambia bwana, huku mtu achungi kwenye eneo la mtu. Yaani ukichunga kwenye eneo la mtu huku unashtakiwa. Kwa hiyo utakuwa unachunga kwenye eneo letu hili, alafu utakuwa unachunga na eneo. Kulikuwa na babake mkubwa naye alikuwa anaitwa Gisioli, akaniambia na hapa tena kwa Gisioli utakuwa unachunga, hapa ni kwa baba yetu mkubwa, hamna shida, usije ukapeleka kwenye maeneo ya watu wengine, tutakamatiwa ng'ombe. Sawa. Haya, tulipotoka hapa akanipeleka mtoni, akaniambia sehemu ya kunyweshea ni hii hapa, utakuwa unanyweshea hapa. Baada ya hapo akanizungusha upande wa pili, akanionyesha kuna sehemu moja hivi nzuri nzuri ina mawe mawe mazuri kweli. Akaniambia hapo hivi usije ukaenda hapo, hiyo sehemu hiyo ina mizimu mizimu, zamani walikuwaga wanatambikia hapo, kwa hiyo usije ukaenda hapo, hiyo sehemu sio nzuri. Nikaambia mizimu kwani inakufanyaje? Akasema wewe nimekwambia tusije ukaenda, ila watu wengine wanaenda. Kuna baba yetu mdogo hapo ni mchungaji, yeye anakujaga anaoga hapo anaenda, lakini mimi mke wangu naye alikuwaga king'ang'anizi, alishawahi kufua hapo, alikuwaga anafua hapo. Sasa siku moja akasikia sauti ikamwambia, alikuwa ni mjamzito, ikamwambia yani ukizaa utazaa watoto wawili. Kwa hiyo mmoja utamuita jina la mke wangu, afu mmoja utamuita jina la mume wangu. Afu sauti ikapotea. Unaona kweli mke wangu akaja akaniambia, na kweli alizaa. Alivyozaa wale watoto si ni walokole, tukawapa tu majina mengine tu tofauti na waliokuwa amemwambia. Kwa hiyo walikufa wale watoto. Kwa hiyo hii sehemu sio nzuri. Hata si kipindi tunakuwa hapa tulikuwa tunakatazwa tusije kuogelea hapa. Kwanza hapa kuna miujiza miujiza ya ajabu hadi inatokea, kwa hiyo sio nakuja hapo. Ngambia basi hamna shida. Nilipomaliza tukachunga chunga, akanipeleka sehemu moja ambayo kuna vichuguu fulani vya ambao ng'ombe unakuta wanapenda kulamba. Kwa kule tunaita king'eng'e. Akaniambia na hapa utakuwa unaleta ng'ombe wanakula, wanapenda sana kula huu udongo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi nikaanza kazi. Nikakutana na marafiki pale vijana, tukawa tunachunga wote ng'ombe kwa pamoja. Na bahati nzuri ng'ombe zilikuwa ni chache tofauti na nyumbani kwetu, si ng'ombe zilikuwa kama 50 na sehemu hivi. Kwa hiyo zilikuwa ni nyingi sana. Alafu pale nilipokuwa nachungia majani yalikuwa ni mengi, alafu ng'ombe wa kule sio kama wa nyumbani kwetu, wanaweza wakachunga tu kidogo, wanapumzika, wanalala. Kwa hiyo kazi ilikuwa hata sio ngumu. Basi nimepiga kazi, nimepiga kazi, mwezi ukaisha. Mwezi ulivyoisha nikamwomba yule jamaa mshahara. Akaniambia subiri nitakupa mwezi ujao, we chunga tu hamna shida. Basi tukaanza kuchunga sasa. Wale vijana ambao walikuwa ni marafiki zangu majirani ambao tulikuwa tunachunga nao ng'ombe walikuwa wanapenda sana kwenda kwenye mamiziki miziki. Yaani ukisikia tu sherehe sehemu basi wananipitia tunaenda. Basi mwezi wa kwanza ukapita, sasa mwezi wa pili tukaenda kuchunga. Nakumbuka siku ilikuwa kama mida ya ilikuwa kama saa 5 asubuhi hivi tumeenda kuchunga. Sasa wale vijana wakaniambia tuende tukaoge. Basi tukaondoka. Sasa tulipofika ile sehemu anaenda kuoga ni ile nilokatazwa kwamba tusiende. Nikawaambia nyie, hiyo sehemu bosi wangu aliniambia nisiende, kuna miujiza miujiza hapo. Wakasema hakunaga hata miujiza, wanaongeaga tu, twende tukaoge bana. Basi tukaenda tukaoga nzuri tu yani. Baada tumaliza kuoga, jana mmoja akasemaje, lakini hii sehemu nasikia kuna miujiza hapa. Basi mwingine anaanza kusema hamna bwana, hayo ni maneno tu anaongeaga basi, lakini hapa hakuna miujiza wala nini. Sasa katokea kama kaubishi fulani hivi. Basi wakati tunabishana pale tusikia ni kama vile mungurumo, yani maji yanakuja mengi sana. Basi ule mungurumo ukazidi sana. Nikamwambia jamani, mbona kama maji yanakuja alafu hayafiki? Akasema sio wenyewe tunasikia. Inawezekana labda mvua zimenyesha huko juu, kwa sababu mto unatokea mbali, huo mto unaitwa Tebesi. Unatokea mbali, kwa hiyo enda kuna maji yanakuja mengi sana. Na hapo mto waga ukifurika hamna mtu kupita hapa. Na ukipita ukilazimisha kupita unapelekwa na maji. Watu wengi sana shapoteza maisha hapa.
Daraja liko mbali sana. Basi sasa alivyo.